Kwa mujibu wa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Ralph Meela, anayeshikiliwa ni rafiki wa karibu wa marehemu ambaye pia alikuwa mwanafunzi mwenzake.
Tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye pia jina lake tumelihifadhi, ambaye kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa ni mwanachuo mwenzake ambaye alikuwa anaishi naye kwenye eneo la Mazimbu Road. Taarifa ambazo tunazo tunaendelea kuzifuatilia ni kuhusiana na mahusiano ambayo waliokuwa nayo. Hata hivyo, kwa taarifa ambazo tulizipata pia kutoka kwa mpenzi wake, anadai siku moja kabla ya tukio hilo, yani tarehe 13 mwezi wa 12, alimuaga kwenda kufuatilia kutafuta kazi katika duka moja la kuuza vifaa vya ujenzi.
Margaret aliyehitimu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Novemba 26 mwaka huu 2021, kozi ya sayansi ya mazingira. Mwili wake ulionekana Jumanne Disemba 14 mtaa wa Lugala katika moja ya shamba la chuo hicho. Tangu hapo uchunguzi ulifanyika kwa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wataalamu wa afya hospitali ya Rufaa mkoa wa Morogoro kubaini sababu ya kifo chake.
Na uchunguzi tayari umefanyika baada ya maiti kutambulika, polisi wakaja, uchunguzi ukafanyika na wataalamu. Kwa hiyo wataalamu wanaandaa taarifa na hii taarifa itawasilishwa polisi kwa ajili ya utekelezaji zaidi.
Safari ya mwisho ya Margaret inaanzia hapa chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Rufaa mkoa wa Morogoro. Vilio, huzuni na simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki, wakisisitiza vyombo vya usalama kuchunguza undani wake.
Serikali na vyombo vya sheria vifuatilie kwa undani zaidi, tujue ni nani alifanya hivyo ili wachukulie hatua kali.
Alikuwa kwenye prosesi za kumalizia malizia taratibu za mwisho, kujaza fomu zake na kupaki vitu kadhaa ili sasa angalau tuweze kuonana naye.
Margaret aliyezaliwa Disemba 27 mwaka 1997, mwili wake utazikwa kijijini kwao Shimbikati, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.